Ushasikia kuwa kifo hakina huruma na mara nyingi kinapotupokonya wapendwa wetu hutuacha na majonzi tele. Huwa karaha haswa kwa wajane ambao hutikwa jukumu la kuubeba mzigo wa familia. Kundi moja la wajane mjini Mweiga wamekata kauli kuwa watakuwa wakikutana na kusaidiana kupitia miradi mbalimbali ambayo wameianzisha. Carol Nderi alikutana na wajane hao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mtu anapofunga ndoa huwa ana imani kuwa pingu hizo za maisha zitadumu daima kati ya wawili hao wapendanao, lakini peupe ni kuwa maisha ni maisha na lolote huenda likatokea. Kifo ni mojawapo ya mambo ambayo hushuhudiwa maishani, na kwa wajane hawa tuliokutana nao katika eneo la Mweiga walikiri kwetu kuwa hakuna hata wakati mmoja walipodhani kuwa wangesalia pweke baada ya waume zao kufariki.
Ilikuwa gumu sana. Mume wangu aliaga dunia 1998.
Wao hukutana katika boma ya Bi Jane Wanjiku, kasisi ambaye huishi Marekani lakini huja mara mbili kwa mwaka kujumuika na wajane wa eneo la Amboni, Mweiga na viunga vyake.
I was born in a family of 11, and my mom became a widow when I was in high school. And I realized that when I came back here, we needed to help the widows.
And my husband was a police officer, 30-year police officer, and he passed away. And so it threw me into great distress because I thought he was going to make it through the cancer. But unfortunately, it was such a shock for me.
Usaidizi wa kifedha kutoka wandani wake Marekani ulitoa ufadhili wa miradi ya vyandarua vya greenhouses pamoja na mradi wa ufugaji wa kuku, miradi ambayo husaidia kina mama hawa kukidhi mahitaji yao ya kimsingi.
I go to conferences, and anytime I meet people, I encourage them also to help us.
Kuna suala tata pia ambalo huibuka hapa, lile la mjane kuolewa tena. Katika jamii za Kiafrika, wanawake wakifiwa huwa ni vigumu wao kuendelea na maisha, lakini mwanamume akifiwa na mkewe hakuna anayemuuliza swali akiamua kuoa tena.
And I've been telling them, if they meet somebody who accepts them and accept their children, it's okay to marry. It's not a sin.
Kundi hili lina wajane 80 na pamoja wao hubadilishana mawazo na kupeana nguvu na ari ya kuendelea na maisha licha ya changamoto zinazowakodolea macho. Carol Nderi, KTN, Mweiga, Nyeri.